Serikali ikiwa ina miradi, maana mimi nitawasaidia. Sasa hivi serikali kazi zote zinatangazwa kwenye mfumo.
Ni katika eneo la Pandani hapa Pemba ambapo vijana wa Chama cha Mapinduzi leo hii wametembelewa na mbunge wao wa vijana, ambapo vijana hao wakati walipokutana naye mbunge wao uso kwa macho walikuwa wakijadiliana kuhusu namna bora ya kubuni miradi ambayo itakayowasaidia kipato, na hivi ndivyo ambavyo mjadala mfupi wa kujadiliana namna ambavyo miradi ya mikakati itakavyosaidia kiuchumi.
Kwa hiyo kwenye hayo mawazo yenu matatu lazima tukubaliane mje na wazo moja ambalo mimi of course I buy the idea ya katibu kwamba ili eneo liko barabarani, kama ni nani ukiweka hapa mzigo wa matofali, maana mtu kila anayepita hapa ni demand inaonekana.
Moja.
Lakini hatufungi milango, mnaweza kuendelea kufikiria. Tukubaliane kikubwa, lakini documentation tumekubaliana, watakaoanza ni wale wenye hati.
Inshallah.
Nafikiri mtakimbizana nalo.
Itapatikana. Itapatikana mheshimiwa.
Kwa kwenye jimbo letu kiwanda cha matofali ni mradi mzuri, lakini kutokana na kwamba tunaona tuna mrundiko wa hivyo viwanda, naweza kusema tuna viwanda karibia 6 ndani ya jimbo hili la Pandani. Manake tukifanya huo mradi lazima tutafute mradi ambao tutakuwa na uhakika wa soko kubwa, lakini hata huo pia tunaweza tukafanya.
Sasa mimi nafikiri mfanye research kwa sababu inawezekana ukawa na kiwanda hapa ila ukasupply, kwa sababu Pemba sio kubwa. Pemba sio kubwa. Mimi ninachotaka tuwe intact na serikali. Serikali ikiwa ina miradi, maana mimi nitawasaidia. Sasa hivi serikali kazi zote zinatangazwa kwenye mfumo. Umeshanielewa? Lazima tufungue kampuni. Mimi naongea hapa, naongea by experience. Lazima niwaelekeze mfungue kampuni, isajiliwe na iwe ina dokumenti zote za usajili, muingie kwenye mfumo wa manunuzi ya serikali. Tuzungumze na manispaa na halmashauri zetu, bwana, sisi uwezo wa kudeliver hizi kazi tunazo. Wizara yenye dhamana na barabara wanahitaji hivyo vitu. Tukae tuzungumze nao. Sasa hivi airport inatanuliwa pale. Kuna kambi zile za ma contractors wanahitaji hivyo vitu.
Ndio.
Kwa lazima sisi kazi yetu ni yani mimi sitaki idea yenu mstiki kwamba Pandani tu soko ni Pandani, hapana. Sisi tuna advantage kwa sababu Pemba ni ndogo. Mfano tukiwa na lori hapa la mchanga, tukawa na lori la kubeba matofali, kupeleka hapa kwenda airport ni kitu kidogo tu. Inawezekana tukawa na station 6 hapa za matofali, lakini watu hawana masoko, na kwa sababu hawataki kutanua fikra zao wamerelax hapo. Mimi nataka tufanye miradi ambayo baadaye tuseme kazi hizi za serikali sisi tumesupply wenyewe matofali na matofali, maana utasupply matofali, utatengeneza paving, mchanga, yani iwe ni nani supply chain. Baadaye mnasambaza na cement, kwa sababu mwisho wa siku kutengeneza matofali lazima uwe na cement. Kwa hiyo utatengeneza na utauza. Kwenye majimbo 9 tunatamani mwezi wa 8 wala tuzindue miradi mikubwa kwenye majimbo matatu. Na sifa ya kwanza ni umiliki wa eneo. Sababu investment kama tutafanya sio chini ya milioni 20, hatuwezi kufanya kwenye eneo ambalo baadaye tutakuja kuambiwa bwana rudisheni eneo au tukapata usumbufu wa aina yoyote. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu sana tukarasimisha eneo hili. Halafu hiyo biashara ni katika biashara ambazo za mwanzo mimi nataka kuzianzisha kwenye majimbo.